Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tena niko mbele yenu, nataka leo tuongee juu ya kutubu. Batoto ya Mungu, tuongee juu ya kutubu. Wakristo, tuongee juu ya kutubu. Neno la leo ni neno la wale watu wenye wanajiita ni Wakristo. Bale batu wenye banajua kama mie niko Mkristo, mi naombaka Mungu na mi nataka siku moja niende mbinguni. Leo mi nataka leo tuongee juu ya kutubu. Kutubu ni nini, watu ya Mungu? Kutubu ni nini? Nataka kila mtu ajiulize kutubu maana yake ni nini? Kutubu ni kuacha njia za zamani, ni kuacha matendo ya zamani, unafata njia za mupya. Kutubu ni kuacha vile vyote vyenye ulikuwa unafanya zamani, unatembea muneno la Mungu. Kutubu ni kuacha matendo ya zamani, unafata matendo ya mupya, unashanje, unabadilika. Kama ulikuwa kama mlevi unaacha ulevi, kama ulikuwa unakunywa pombe kwa siri unaacha kunywa pombe, kama ulikuwa unazini unaacha kuzini, kama ulikuwa mtu wa mahasira unaacha hasira, kama ulikuwa mtu wa fitina unaacha fitina, kama ulikuwa mtu wa kasirani unaacha kasirani. Ile njo kutubu. Unatubu, unaacha vyote, unaacha vyote. Kama ulikuwa unafunga watu kuroho yako unabatosha kuroho yako, ile njo kutubu. Zaidi naongea kwa ajili ya Bakristu, batu wenye banaendaka mukanisa, batu wenye banaendaka mukanisa. Naongea juu ya batu wenye banaendaka mukanisa. Naongea juu ya Bakristu. Kila mtu mwenye anajua anaendaka mukanisa, kila mtu mwenye anajua mie mimi naombaka Mungu, mie mimi natafutaka Mungu. Nataka kila mtu ajiulize juu ya kutubu. Maana ya kutubu ni nini? Maana ya kutubu ni kuacha matendo ya zamani, tunatembea mu matendo ya mupya. Ni kuacha matendo ya zamani, tunafata njia za mupya. Ndio maana ya kutubu. Batoto ya Mungu, batu ya Mungu. Kutubu ni kubadilika. Kutubu ni kubadilika, ni kuacha tabia za mubaya, ni kuacha njia za mubaya, ni kuacha vile vyote vya zamani unaviacha, unatembea munjia za Mungu. Kitabu cha Yohane kinasema Yohane alikuwa kiko naambia watu, mutubu, mutubu, ufalme wa Mungu inakaribia. Mutubu, mutubu, ufalme wa Mungu inakaribia. Mutubu, ufalme wa Mungu inakaribia. Na sisi leo bako natuambia tutubu. Kila wakati ma message ziko zinatoka, Yesu kwa kumulango. Na nyie wenye mko mnasema hapana, depo balianza sema Yesu atakuya, mbone hakuyake, mbone Yesu hakuye. Ah, mtu ache na kukuya, Yesu atakuya ya wapi? Batoto ya Mungu, batu ya Mungu. Nikizani ni peke mko mnaangalia gisi dunia iko naenda leo. Dunia ilishakuwa buchungu, batu ya Mungu. Dunia iko buchungu, dunia ilishakuwa buchungu. Ile raha ya dunia haiko tena. Akose kwa wengine, mie niko naiona haiko. Haiko raha ya kudunia tena, haiko. Zamani ulikuwa unaenda gisi unapenda, unaweza enda unakesha kwenye unaenda ulienda, unaweza enda kanisa gisi unapenda, unaweza enda kanisa unatembelea fasi ni fasi, una voyage gisi unataka, lakini leo vile haviko. Vile haviko, batu ya Mungu. Vile haviko. Leo hii hakuna kuvoyager na hauna vaccin. Batu yote benye biko bana voyager, hata kama bako banaficha ficha, me bako banakamata vaccin. Bako nakamata vaccin. Huku kwetu hakuna mtu kupanda ndege na hauikamate vaccin. Kuvoyager ni vaccin. Dunia ilishakuwa buchungu, batu ya Mungu. Dunia ilishaharibika. Nyi benye mko mnasema Yesu hatakuya, Yesu hatakuya. Mimi nawaambia Yesu iko nakuya. Yesu iko nakuya, iko kumulango, iko nakuya. Iko nasema watu yote batubu. Sie wote tutubu, tuache njia zetu za zamani, tuache matendo yetu ya zamani, tuache tabia zetu za zamani, tutubu. Yesu ko nataka kila mtu atubu. Yesu ko nataka watu wote batubu, baache zambi. Watu wote batembee mneno la Mungu. Watu wote bamurudirie Mungu. Wewe kama ulikuwa unaingia kama kanisa, uko naingia unajificha ficha, uko naingia uko na matendo yako ya zamani hauiache. Ulikuwa unaingia mkanisa, uko na kunywa pombe kwa uficho, unaingia mkanisa, uko na unaenda na zini, unaingia mkanisa, ukahaba hauache, wizi hauache, kugusa madawa hauache. Kama unajua ulikuwa kama njia za vile, ndugu yangu, maandiko kuna tuambia tutubu. Yesu anasema tutubu, anakuya, iko kumulango. Yesu iko kumulango, anakuja kunyakula walio wake. Yesu anakuja kukamata kanisa, batu ya Mungu.
Yesu anakuya kukamata kanisa. Tutubu, tutubu, Yesu anakuya kamata kanisa. Tutubu, tuache njia zetu za zamani. Batumishi ya Mungu, nye wote Mungu anasema tutubu. Ukwe mtumishi wa Mungu, ukwe pastere, ukwe mchungaji, ukwe Mkristo simple, ukwe muimbaji, maandiko yanatuambia tutubu, tutubu, Yesu anakuya. Yesu anasema tutubu, tutubu, anakuya kukamata kanisa. Watu ya Mungu. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Wewe ukitubu tu leo, ukitubu tu leo tungali na neema. Ukitubu tu leo naacha dhambi zako na mgeukia Kristo. Unatafuta mtumishi wa Mungu, tafuta mtu wa Mungu wa kweli, tafuta mtumishi wa Mungu, uende kwake utubu, utubu kwa mtumishi wa Mungu. Hii yenyewe walikuwa banatuambia aseme bako naita watu mkie kwa Yesu, mkie kwa Yesu. Watu wanaenda pale mbele, mnasimama pale mbele, banaanza baombea, aseme ndio zambi zinatoka. Batu ya Mungu ni bongo, ni bongo mtupu, zile zambi hazitokake, zile zambi hazitokake, ziko tu pale pale. Zile zambi ziko tu pale pale. Hautasema seme weye kama ulifanyaka buzinifu njo vile ulienda simama pale mbele ukatubu, aseme zambi litoka na haukuikiri. Maandiko nasema ungamaneni zambi zenu nini kwa nini? Kitabu cha Yakobo. Tupasome kwanza, tutafute kwanza kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 5. Tupasome Yakobo 5, tuanze kwa mstari wa kwanza.
Yakobo sura ya 5. Basi sikilizeni ninyi matajiri, lieni na kuomboleza kwa ajili ya hali mbaya sana inayowajia. Utajiri wenu umeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo.
Batajiri bale.
Dhahabu yenu na fedha yenu vimeliwa na kutu. Kutu yake itashuhudia dhidi yenu, nayo itaila miili yenu kama vile moto.
Aseme kutu itakula bale batajiri, bale batu beliko banataka banajivunia mapesa, bale batu benye biko banatafuta njo pesa. Bachungaji ba mingi leo wameacha njia za Mungu, wameacha njia za Mungu, bako tu kwa pesa tu, bako kupesa, bako kupesa, bako kupesa. Bachungaji ba mingi sana, batumishi wa Mungu benye balianzaka mzuri, balianzaka pamoja na Roho Mtakatifu, lakini kwa leo Roho Mtakatifu balishamutia pembeni. Roho Mtakatifu alishakatoka, bako tu kupesa, bako ku vitu vya kubarikiwa tu, bako banatia tumbu zao mbele. Sikia gisi hapa hii kitabu inasema, kitabu ya Yakobo, aseme enyi watajiri, aseme ile tumbu yenu na zile pesa zenu zitaliwa na nondo, zitaliwa, semulie. Afadhali bangelia balie na kuomboleza, kwa sababu zile pesa zenye bako natafuta zitakuliwa na nondo.
Mmejiwekea hazina kwa ajili ya siku za mwisho. Angalieni ule ujira wa vibarua waliolima mashamba yenu, mliouzuia kwa hila unapiga kelele dhidi yenu, na vilio vya wavunaji vimefika masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmeishi duniani kwa anasa na kwa starehe, mmejinenepesha tayari kwa siku ya kuchinjwa.
Aseme mnaishi duniani kwa raha na starehe, muko mnajinenepesha, mnajinenepesha ku siku ya kuchinjwa. Manake kuko wakati wale watu wenye bako banaishi mustarehe, bako wanaishi mumaraha, bako natafutia tumbo zao, wanataka tu bashibishe tumbo zao, kuko siku zitachinjwa zile tumbo.
Mmewahukumu na kuwaua watu wenye haki ambao walikuwa hawapingani nanyi. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni hadi kuja kwake Bwana. Angalieni jinsi mkulima angojavyo ardhi itoe mavuno yake yaliyo ya thamani, na jinsi anavyovumilia kwa ajili ya kupata mvua za kwanza na za mwisho. Ninyi nanyi vumilieni tena, simameni imara, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia. Ndugu zangu,
Aseme tuvumilie, tuvumilie juu siku ya kukuja kwa Bwana imekaribia. Siku ya kukuja kwa Yesu Kristo imekaribia.
msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
Tusikuwe na nungunikiana, tusikuye kuhukumiwa, tusikuwe na sirikiana, tusikuwe na wekeana machuki, mabisirani, maasira, mafitina. Aseme tusije tukahukumiwe.
Hakimu amesimama mlangoni. Ndugu zangu, Waangalieni manabii walionena kwa jina la Bwana. Ilikuwa mfano wa uvumilivu katika kukabiliana na mateso. Kama mnavyojua, tunawahesabu kuwa wamebarikiwa wale waliovumilia. Mmesikia habari za uvumilivu wake Ayubu na mmeona kile ambacho hatimaye Bwana alimtendea. Bwana ni mwingi wa huruma naye amejaa rehema.
Bwana ni mwingi wa huruma na anajaa rehema. Hakatalake mtu hata kama ulifanyaka zambi zapata gani. Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu wa huruma, anajaa huruma. Hakatalake mtu hata kama ulifanyaka zambi zapata gani, hata kama ulikwako na uwa watu, hata kama ulikwako na zini, ulikuwa nalala na babwana ya watu, ulikuwa nalala na babibi ya watu, ulikuwa na zini na babibi ya watu, babwana ya watu. Mungu ni wa huruma, ukitubu atakusamehe, atakusamehe na anavuta jina lako, anakuandika na kufanya mupya. Mungu ni wa rehema.
Zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape ama kwa mbingu au kwa dunia au kwa kitu kingine chochote.
Mimi napenda tusome tu maandiko yote tu tuisimalizishe. Juu Mungu ama maneno ya mingi yenye natuhusu. Aseme tusilape, tusikuwe tunalapa ovyo ovyo kwa mbingu au kwa kitu chochote. Bali wenye wanapendaka lapa ovyo ovyo. Unajua kuna sema bongo meuko na lapa.
Ndiyo yenu na iwe ndiyo, na hapana yenu iwe hapana, la sivyo mtahukumiwa.
Mtahukumiwa.
Je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu? Basi inampasa aombe. Je, kuna yeyote mwenye furaha? Basi na aimbe nyimbo za kusifu.
Nyimbo za kusifu.
Je, kuna yeyote
Mtu mwenye iko na probleme unapaswa kuomba. Kama unafurahi unapaswa kuabudu, unaimba nyimbo za adoration. Ndio furaha ya Mungu. Hapana mafuraha mnakuwa mko nasema sasa uko na furaha uende ujifurahishe, uende sio kama ni wapi kuma club, sijue kuma beach nini, ndio kujifurahisha. Banasema ni kuimba, unabaki uko naimba, uko na adore. Ndio furaha yenye banatuambia sisi Bakristo.
Miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kule kuomba kwa imani kutamwokoa huyo mgonjwa, naye Bwana atamwinua, na kama ametenda dhambi atasamehewa.
Atasamehewa. Mnasikia pale? Kuomba kutamuinua ule mgonjwa. Kama kuko mgonjwa tunamwombea, ile kuomba itamuinua, na kama iko na dhambi atasamehewa. Ili maombi gani inahitajika pale? Ni maombi ya watakatifu, maombi ya wale watu wanatembea mukumucha Mungu, mukutii za Mungu, mkutii maneno ya Mungu. Haiko kila maombi, hapana kila maombi. Hautakuwa uko na makese mroho yako, uko na watu wenye ushafunga mroho, aseme Mungu atakusikia. Utaomba, utaomba miaka na miaka, Mungu atakusikia. Maombi ya watakatifu ndio yanahitajika pale.
Kwa hiyo ungamianeni makosa yenu ninyi kwa
Ndio kwa nilikuwa natafuta pale. Mnasikia pale? Kwa hiyo ungamaneni makosa yenu nini kwa nini? Mpasikilize mzuri.
ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu tena yanafaa sana.
Nasikia maombi ya mwenye haki iko na nguvu na inafaa sana. Aseme tuungameneni zambi zenu nini kwa nini? Ngoja niparudishi. Juu hii wanakuwa biko wanadanganya watu, mnaenda piga magoti pale mbele aseme Mungu amebasamehe. Bongo yenu. Ile ni bongo. Bongo kabisa. Zile zambi zinakuwa hazikutoka. Zinakuwa hazikutoka kabisa. Watu ache kwa nadanganyana batumishi ya Mungu. Bachungaji ba pasteri hapana kwa tunadanganya watu. Sie batumishi ya Mungu sinjo batumishi ya Mungu nilikuwa na kama batumishi ya Mungu njo manake mtumishi wa Mungu ni muzazi. Ni muzazi mwenyewe Mungu alitia hapa kudunia. Wewe ndio unapaswa ongoza watu munjia za kweli, wewe ndio unapaswa ongoza watu mkweli yote, bafate kweli yote. Lakini leo hii batumishi ndio kwa wanapoteza watu. Bachungaji ndio wanapoteza watu. Hawataki sawa nafika kwenye sawa nafika ku verse yenye inaongea kitu banapafunika, hawatapaongelea. Sema nafika ku verse yenye inaongea kitu banapafunika, hawatapaongelea. Bakristo muko najisomea neno la Mungu, muko najisomea neno la Mungu.
Kule kuomba kwa imani kutamwokoa huyo mgonjwa, naye Bwana atamwinua, na kama ametenda dhambi atasamehewa.
Atasamehewa.
Kwa hiyo ungamianeni makosa yenu ninyi kwa ninyi.
Banasema ni kwenda pale mbele. Banasema saa ya kutubu zambi twende pale mbele.
Wala wanasema waseme tuende tupige magoti mu mashambure zetu njo kwetu tuungamie zambi. Hapana, hapa wanatuambia tuungame sisi kwa sisi, sisi kwa sisi njo ai ilifo nakuwa mbele ya mtumishi wa Mungu. Ule mtumishi wa Mungu mwenye anakubaliwa na Mungu njo mwenye unamuelezea vyote vyenye ulipitaka ndani, vyote vyenye ulifanyaka. Mtumishi wa Mungu ifo natafuta unafanya marecherche, fanya recherche kwa watumishi wote wa Mungu, tafuta, fanya recherche. Mungu iko na watumishi yake mwa hii dunia, benye wanasimama mkweli, benye wanasimama mkumuogopa Mungu, benye wanasimama mkuheshimu Mungu. Fata ule mtumishi, wendo muelezee moya mbili tatu ine tano zote zenye ulifanyaka tangia uko mtoto, na ukisha kuzikiri vile mtumishi wa Mungu anakuombea pale pale, zile zambi wanazivuta, banazivuta. Hata kama uliuaka watu, hata kama ulikuwa mchawi, hata kama ulikuwa ufanyaka zambi za pata gani, zile zambi zote zinavutikana. Hata kama wewe ulikuwa unatosha mamimba, ama ulikuwa unafanya uzinzi, ulikuwa na zambi za mtumishi wa Mungu kisha muelezea kila kitu, unamuelezea kila kitu, zile zambi wanazivuta, wanazivuta, unakuwa mweupe. Na wakati yenyewe unakuwa mweupe, unaanza ishi sasa maisha matakatifu, unaanza ishi maisha ya kumwogopa Mungu. Unakuwa unajichunguza mroho yako, leo nilishinda, leo mchana mzima nilipita wapi, niliongea nini, niliwaza nini mwa akili yangu, eh? Njo kujitakasa ile, njo kujitakasa. Niliwaza nini leo, niliwaza nini leo, niliongea nini kwenye nilikuwa leo, niliongea nini, wenye nilikuwa nao ni watu gani? Ni kujichunguza kila saa, kujichunguza. Yesu Kristo anakuya iko kumulango. Nyie batumishi ya Mungu benye hamuko mnapenda kuambia watu kweli, batumishi ya Mungu mko mnaficha kweli. Muko na kitabu ya Biblia lakini haiko maandiko yote ndio mnasomaka. Mnaendaka mnaangalia ule bwa yuluyulu wa simple, wewe unaongelea masadaka, wewe unaongelea mastare za dunia, ma verses zinaongea juu ya utajiri, zinaongea juu ya baraka, ndio mafundisho mnakuwa mko nafundisha watu. Hamtaki kufundisha watu. Na juu na watu nabo gisi shetani alishabafunga macho, watu shetani alishabadanganya, watu nabo hawataki tafuta kweli. Watu wanachunga babasomee Biblia, wanachunga mtu pastere ndio amsomee, hana muda kusema kamate wakati yeye peke ajisomee neno la Mungu. Batu ya Mungu, maandiko yanatuambia tuungame sie wote, tutubu. Tutubu, Yesu anakuya, Yesu anarudia. Bandugu, angalia kisi dunia ishakuwa buchungu, dunia ilishaharibika, dunia haina tena raha, dunia ilishaharibika, haina tena raha. Zamani dunia ilikuwa na raha, unaenda kwenye unapenda, una voyage kisi unapenda, unafanya kila kitu. Leo hii hapana, haviko tena vile. O, tena sie tena banatafunga huku kwetu, banatafunga tena huku kwetu Canada, banatafunga, balisha tuambia batafunga. Sasa bandugu, dunia iko naelekea wapi? Dunia iko naelekea wapi? Nyinyi wenye mko mnaona kama mdunia mngali raha. We mtu mweko nacheza na Ukristo, ndipo ulianza kaingia mkanisa haubadilikake, haukomalake kiroho, uko tu uko wewe tu neno la Mungu, haukomalake hata hauendele yake, haujui gisi ya kujisomea neno la Mungu, haujui gisi unaweza jisomea Biblia. Uko tu pale uko uko. We kazi yako ni kuingia tu mkanisa na kutoka. Uko Mkristo wa dimanche, ulishakabatiziwa, unaingia tu mkanisa na kutoka. Haujui gisi unaweza jisomea maandiko, haujui gisi unaweza tafuta ukweli wa Mungu, uko tu pale. Vyote vya batakudanganya na njoo vyako naitika. Vyenye mchungaji ataongea na njoo vile vile unaitika. Haujui hata kusema ngo nichunguze maandiko mi peke niangalie. Batoto ya Mungu, maandiko natuambia tutubu, aseme tutubu, tuungame zambi zetu sisi kwa sisi. Tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli. Ukienda ungama kwa ule mtumishi wa Mungu mwenye haiko wa kweli, ule mweko natembea, ule mwenye ko kinyume na neno la Mungu, zile zambi zitabakia pale. Zambi zitabakia, hazitatoka, ziko tu pale pale. Utakia shituko lishafika kuzimu. Siku ya kufa na shituko shakukua kuzimu. Batu ya Mungu, Yesu Kristo anaweza kuwa hakukuya leo, hakukia kesho, lakini kifo kiko pale. Unaweza kufa, utaenda wapi? Ile matendo mabaya uko nayo, ile mafitina, machuki, nani za uko nazo, maneno mabaya mkinywa yako, eh? Utaenda wapi ndugu mpenzi? Utaenda wapi dada yangu, kaka yangu? Utaenda wapi? Mtumishi wa Mungu mwenye uko nashindwa kuongea kufata kweli. Najua wewe mtumishi wa Mungu ukifata neno la Mungu, ukifata Mungu kwa haki na kweli, na wale Bakristo wote wenye uko naongoza, nabo utawaongoza mjia za kweli. Juu wakati wewe mtumishi wa Mungu, wakati uko mtakatifu, wakati uko naishi muneno ya utakaso, uko naishi muneno la Mungu la kweli, na wale wenye uko naongoza wote mkanisa, nabo watafata njia yako. Juu vyote vyenye utawaambia watavifata. Sie Bakristo sie tunafataka tu maneno ya wachungaji. Mchungaji anatuambia hivi na hivi, moya mbili moya mbili, na njoo yenye tunafata.
Sie Bakristo tunafataka maneno yenye mnatuambia. Sasa wakati we mtu mchungaji, we mtumishi wa Mungu hautaki nielezea kweli, hautaki kuniambia hiki ni zambi, hautaki niambia hii ni zambi, hautaki nionyesha hii ni zambi. Sasa mimi ndajua hii zambi, ndajua zambi ya na kila siku mimi naingia mkanisa na niko natoa na sadaka yangu, natoa na dime yangu, lakini unanificha kweli. Unanificha kweli, sie wote tuko tunaenda kujehenamu. Batumishi ya Mungu, mufanye hange, murudirie Mungu. Yesu anasema mutubu, mutubu, mutubu banduku, mutubu, mutubu. Mulishatembea kinyume na neno la Mungu, mulishaacha njia za Mungu zenye Mungu alibaitia. Mungu alibaita muhubiri ni injili ya kweli. Mungu aliwaita muhubiri injili ya kweli, lakini hampendi kuhubiri injili ya kweli. Batumishi ya Mungu, mufundishe kweli, mufundishe watu ya Mungu kweli, mufundishe kweli watu ya Mungu. Yesu anakuya, Yesu anakuya, atakuya kama simba. Yesu atakuya kama simba. Watu ya Mungu, museme kweli, mwambie watu kweli. Yesu anakuya, iko kumulango. Mwambie watu kweli, watumishi ya Mungu, mwambie watu kweli. Na wewe utubu mtumishi wa Mungu. Miaka za mingi ulikuwa uko na unasema unatumikia Mungu, lakini uko kinyume na neno la Mungu. Mungu sio wakati iko na kuangalia na anasikia mubaya kuona gisi hautaki sema kweli. Mungu anakuambia wewe ndio ambie watoto yangu kweli, unaficha, hautaki sema kweli. Uko tu na badanganya tu, uko na badanganya kusudi tu ukusanye tu sadaka, kusudi tu upate mali yako we peke. Batu ya Mungu, batumishi ya Mungu. Mungu anataka kila mtu atubu. We mchungaji utubu, Mkristo atubu, muimbaji atubu, kila mtu atubu mwa hii dunia. Yesu anakuya, iko kumulango. Yesu anakuya, iko kumulango, bandugu bapenzi. Tusikuwe kama vile wakati ya Nuhu. Nuhu alikuwa iko naambia watu mke muingie msafina, muingie msafina garike na kuya. Batu walikuwa wanakatala kuingia msafina banduku. Wakati mvula ilianza kunyesha, batu walianza lia, walianza lalamika, walianza uliza, walianza jiuliza wataenda wapi. Walikuwa napanda kuma miti, miti nao mai ina meza, banapanda yule ya manyumba, mai ina meza manyumba, bakalia bakaomboleza. Balikuwa habana tena chance. Biko banakongota kumulango. Nuhu akamwambia banduku, haiko minjo nilifunga. Haiko minjo nilifunga, mimi sina uwezo wa kuwafungulia. Batoto ya Mungu na nyie msingoe bikuwe vile. Msingoe bikuwe vile. Mtu mwenye kona akili na mtu mwenye kona zamiri, mwenye peke mnaona vitu viko napitikana mudunia. Vitu viko napitikana mudunia banduku. Si mko naviona? Si mko naona vitu viko napitikana mudunia? Nani mwenye atakatala seme oh, hapana uko natudanganya, Yesu hata kuya hii masiku, uko natudanganya Yesu hata kuya hii masiku. Nani mwenye haiko naona vitu viko vinapitikana? Nani mwenye haiko naviona? Muangalie tu gisi dunia ilishakuwa buchungu, dunia ilishaharibika. Muangalie tu maesinye zote, ukisoma mu Mathayo 24, unaanza pale kumstari wa kwanza unashuka unashuka, ukipenda unaimaliza yote. Unaimaliza ile Mathayo 24 yote. Angalia vile vyote vya wanaongelea pale, uangalie kama haviko mwa hii dunia. Vyote vilishapitikana. Matrambulema ziko zinapitikana, zinaua watu, zinaangusha manyumba. Vile vyote viko mu maandiko. Kama ni njala, watu kuko mapei zenye watu wanakufa, bako nakufa na njala. Kuko mainchi zenye machakula ziko malaki amo tena. Ile yote ni njala, ni dalili ile yote. Batu biko wanasalitiana, bako bandugu wanasalitiana, wanachukiana. Batoto muangalie njo msiseme. Batoto jinsi sie tulikomala iko njo vile batoto biko ima siku. Vile vyote ni dalili banduku zangu. Yesu akasema seme mujifunze kumuti, mujifunze kumuti. Wakati unaona mayani ya muti inaanza anguka chini, mujue kama dalili zile ni dalili. Aseme na sisi tujifunze kutokana na muti. Tujifunze kutokana na muti. Vitu vyenye tuko vinapitikana mwa hii dunia, vitu vyenye tuko vinafanyikana mwa hii dunia, vinapaswa kutufundisha watu ya Mungu. Vinapaswa kutufundisha, tunapaswa yua kama banduku hivi vitu havikukuwaka mu dunia, lakini dunia iko saa, dunia inaenda fika kumwisho. Dunia inaisha. Tujifunze juu ya muti baba nduku, tujifunze kutokana na muti, tujifunze ndio vile maandiko yanatuambia. Maandiko nasema banduku tutubu sie wote. Mchungaji wewe mwenye ukuwe mchungaji ukuwe na usihesabie wewe mie niko na watu mile mkanisa, niko na watu demile mkanisa, niko na watu sengsa mkanisa. Usihesabie vile mchungaji. Okoa roho yako, okoa roho yako, siende teseka kujenamu. Utenda teseka mjenamu moto wa milele na milele. Bora tu ulikuwa unayalisha kanisa watu, bora tu ulikuwa na magari, ulikuwa unatembelea magari za majina, ulikuwa na manyumba za nguvu nguvu za mzuri mzuri. Kisha unaenda teseka mumoto wa jenamu milele na milele. Hakuna faida, hakuna faida.
Maandiko natuambia ni faida gani tupate ulimwengu wote mzima na kisha tupoteze nafsi yetu milele? Hakuna faida, watu ya Mungu. Nyie watumishi, nyie wachungaji, nyie waevangeliste, nyie waombaji, na nyie wanabii wenye mko mnasema Mungu anasema na Mungu hakusema, mufanye hange, mufanye hange. Usiseme kitu kenye Mungu hakukwambia, utahukumiwa, utaenda kumoto wa jehanamu. Mutaenda kumoto wa jehanamu, banduku wapenzi. Msiongee venye Mungu hakusema. Kuko banabii bengine nabo biko banasema, oh, Mungu alisema vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, vitakuwa hivi. Usiseme kitu kenye Mungu hakusema, ndugu mpenzi. Usiseme kenye Mungu hakusema. Uko najiongezea hukumu we mwenyewe. Banatuambia tutubu sie wote. Tutubu, tutubu, dunia inafika kumwisho. Dunia inafika kumwisho. Nyie watu wenye hamutaki kutafuta Mungu, hamutaki kusoma neno, hamutaki kuomba, eh? Muko tu bize na makazi, muko bize na makazi, muko bize na makazi, muko bize na makazi. Yesu akikuya leo atakukuta wapi, ndugu mpenzi? Utasikia Mkristo mwingine, mie mimi naombaka saa kulamuka, mimi naombaka na saa kulala. Mkristo mzima ule, sasa wakati gani njoo anajikonekta na Mungu? Mungu anapenda mjikonekte. Mungu anapenda mkolabore, mko naongea naye. Mungu ni mzazi wetu. Mungu ni mzazi wetu. Ukishafanya ile processes za kutubu na tubu zambi zako, jikaze sasa umkaribie. Maandiko yanatuambia aseme munikaribieni ni mimi na mimi ndawakaribia. Tunapaswa kumkaribia Mungu naye atatukaribia. Wakati unazogea kwa Mungu, Mungu naye anazogea kwenye huko. Ukienda mbali naye, naye anakuacha. Eh? Kwenda mbali na Mungu ndio ile matendo yenye tunakuwa watu uko unafanya. Eh? Uko unajiita uko Mkristo lakini uko unatembea munjia za giza. Uko unajiita uko Mkristo, uko unatembea munjia za uchafu za dunia. Yesu anatuita tumkaribie na atatukaribia, na tutubu zambi zetu. Tutubu zambi zetu bandugu, tutubu zambi zetu. Tutubu vyote vye tulipitaka amu. Eh? Ile njo yenye sirtu kila mtu atubu. Na wewe mchungaji mlikuwa unadanganya watu, wewe mchungaji mlikuwa hakuambiake watu kweli, utubu na wewe mbele ya Mungu. Maandiko yanatuambia kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Eh? Tusitembee kama vile kinyonga banduku. Tusitembee sa vile kameleo. Kuko kanyimbo mwa hivi kenye nilikuwa niko nafata hapa banduku. Kanyimbo kazuri sana kako naongea nyimbo naongea juu ya batu benye banakuwa biko banageuka geuka. Maana wewe unageuka unashanjaka sa vile kameleo. Sa uko mkanisa unakuwa Mkristo, sa uko kunyumba unakuwa mpagani. Unafanya vyote vile unapenda. Sa yenyewe unafika kukanisa unajifanya Mkristo, unajifanya mtakatifu, unaimba na kuhubiri unaweza hubiri, eh? Lakini saa yenyewe unatoka nje ya kanisa. Il faut voir sasa baangalie venye uko nafanya. Banduku, Yesu anakuya kwa kumulango. Yesu anakuya kwa kumulango bandugu bapenzi. Na nilikuwa nataka niwaonyeshe kwa kaka nyimbo juu ni kanyimbo kamzuri.
Mungu mwengi kwa mambo ya siasa, wewe ni muongo pia mufisadi, utumiki ya siasa na Injili. Ndugu yangu, kweli huo si ungwana, kigeuke uwe we unashangaza ishwe.
Aseme unashangaza, unashangaza wakati uko natumikia siasa, unatumikia na injili. Unashangaza, uko natumikia dunia, unatumikia na injili. Manake wewe uko nashangaza, uko haueleweke, haueleweke. Afadhali ukuwe moto wala ukuwe baridi. Eh? Kuko na nyimbo ingine nayo yenyewe mimi napenda kapiga nayo ile nyimbo nasema aseme wakati yenyewe uko hapa kudunia, wewe peke unachagula kwa uko naenda. Wewe peke ndio utadecide kwenye unaenda. Wakati nyunga hapa kudunia, decide unaendekea wapi? Ukikufa leo unaenda wapi? Yesu akikuya wewe unaenda wapi? Wewe ndio utachagula na ungali hapa kudunia. Wewe ndio utachagula. Haiko sagisi tulikuwa tunafataka burefije kule kwa Afrika kwenye watakutupa na njoo kula. Hapana. Ila hayo ni wewe peke ndio una decide. Wewe peke una decide, unachagula mimi na decide niende mbinguni. Na kama una decide kwenda mbinguni, ile mbinguni ifo naitumikia. Haiko tu ase utalala na kulamuka unaingia amu. Mbingu haiko ya tate yako, mbingu haiko ya shangazi yako, mbingu haiko ya binamu yako. Mbingu ni kuitumikia, ni kuitafuta usiku na mchana. Ile mbingu ni kuitafuta. Ni kuitafuta usiku na mchana ile mbingu. Wakati yenyewe uko hapa kudunia, unatafuta ile mbingu we peke. Na kama una decide unasema mie vya kwenda mbinguni sitaviweza, mie mimi na decide kwenda kuzimu. Manake basi una decide.
Usishinde unajidanganya, wewe mimi niko naenda kukanisa, wewe ndio unaenda kukanisa. Ulishajifanya saa vile pepo, unavala we, manake we haueleweke, haueleweke, uko saa vile kinyonga kama vile hii nyimbo inaimba. Haueleweke, hauko Mkristo, hauyo kama kukamatie mubapagani, hauyo kama kukamatie wapi? Banduku. Kameme, kameme. Mkristo na mupagani kuko différent, kuko différent, tusikuwe tunadanganyana, tusikuwe tunadanganyana. Na mtoto mdogo naye tu bakimtia tu pale wanamwambia wa wapi ndio muonaona mwana anaweza kuwa Mkristo, ataonesha tu naye, ataonesha. Ndio maana bandugu wapenzi, tujikaze sana, tujikaze sana. Maandiko yanatuambia miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Tutakase roho zetu, tutakase na miili. Ile kwa wale ile watu wanadanganya wengine, oh Mungu haangalia yake mwili, Mungu anaangalia roho. Ni bongo mtupu, bongo mtupu. Na kama unajua ulishaka sema ile neno, uombe Mungu akusamee. Mie Mungu aendelee kunisamee. Mungu aendelee kunisamee, mimi naendelea kuitubu tena na tena na tena. Mungu aendelee kunisamee juu na mimi nilikuwa navisemaka. Na mimi nilikuwa nasema, oh, Mungu haonake mwili. Mungu haangalia yake mwili, anaangalia tu roho. Matendo yako tu ya matendo ya, na matendo gani? Utakuwa kwanza mwili kwanza uko naitia kwa vinyago, kisha mwili roho ndio itakuwa sasa. Tutubu banduku, wanasema tutubu. Aseme tutubu, tuache zambi. Tutubu, tugeuke. Kuanzia kwa wachungaji, kuanzia kwa watumishi ya Mungu, kuanzia kwa Wakristo wote. Kila mtu atubu. Yesu yuko kumulango. Yesu yuko nachunga wewe utubu, wewe mwenye hauyatubu. Anataka utubu. Ile jehanamu haikutengenezewa juu ya mwanadamu. Njo kitu kile kimkwe mnajua. Jehanamu haikutengenezewa juu ya mwanadamu. Jehanamu ilitengenezewa juu ya shetani na malaika zake. Lakini nyie banadamu mko mnapenda mnyi peke mwende mufate shetani kule. Na ile fasi haikuwa fasi ya mwanadamu. Ndio maana Yesu kuna tusi, Yesu kuna tuomba, anatuomba, anatuambia mtubu, mtubu, mtubu niko nakuya. Yesu ana, kama mnaona Yesu hayakuya, kuna chunga bale wenye hayatubu watubu. Anachunga wewe mwenye hauyatubu utubu, ndugu yangu. Tubu, ugeukie Mungu. Tubu, uishi maisha ya kujitakasa. Uishi maisha ya maombi. Uishi maisha ya kujitakasa usiku na mchana, na ndugu yangu. Yesu anataka kila mtu atubu. Ukuwe mchungaji, ukuwe mwimbaji, ukuwe Mkristo simple, ukuwe mtu gani. Mungu hachagule, hachagule, haseme Wakristo tu. Batu yote, batu yote gisi wako mwa dunia. Mungu anasema mutubu. Kila mtu atubu, kila mtu atubu amrudilie Kristo. Kila mtu atubu amrudilie Bwana. Yesu kwa kumulango iko nakuya banduku. Mutalia na kusaga meno wale watu be batabakia. Batu benye batabakia watateseka mwa hii dunia. Na manyumba mko mnatatumikia, na mahali mko mnatumikia. Mutaione kwa buchungu, mutaisikie kwa buchungu. Tutubu, maandiko yanatuambia tutubu banduku bapenzi. Tutubu. Oh Yesu we, tutubu, tutubu. Yesu anatuambia tutubu, tutengeneze zambi zetu, tutubu. Vyote venye tulipitaka amo, vyote venye tulifanyaka, tutubu banduku. Tutubu banduku zangu, tutubu.
Utatapikwa. Ni kweli unaamuka kila siku kutangaza Injili, umejitahidi kabisa, umeheshimika sasa na umepakwa jina nzuri sana, eti ubalozi wa Yesu.
Nasikia asema unalamuka asubuhi unajipanga jina nzuri sana, aseme wewe uko balozi wa Yesu.
Aibu
Hey. Oh Yesu we.
ni kwamba unakoishi mambo yanaharibika, kwani wamtesa mume wako, haumuheshimu kama mume wako, wadharau taratibu za unyumba, kufatana na matendo utendayo, watu wachukia sana imani yako. Kanisani twakujua kama Mkristo, kwako nyumbani unakuwa msiaminishwe.
Kristo. Eh? Tapikwa eh.
Utatapikwa.
Wako tukujue.
Bwana
Asema wavuguvugu wote hata watapika.
Afadhali kuwa baridi
Zali uwe wala moto ujulikane.
Wewe
ni nani? Tangaza msimamo wako tukujue.
Bwana
asema wavuguvugu wote hata watapika.
Afadhali
uwe kuwa baridi wala moto ujulikane.
Usiwe kigeugeu,
Simama imara,
kigeugeu,
usiwe kama popo, si ndege, si mnyama. Simama imara,
kigeugeu,
usiwe kama popo, si ndege, si mnyama. Aseme tusiwe kama vile popo. Batu wanajua popo, batu bamingi wanajua popo. Haiko yake ndege na haiko nyama, maana unakosaka kama uitie wapi. Njo vile wanatuambia tusikue kama vile popo. Tusimame imara. Kama tunaamua kumfuata Yesu, tumfuate Yesu. Kama tunaamua kwenda mbinguni, bandugu wapenzi, twende mbinguni. Twende mbinguni. Shurti za kwenda mbinguni haziko hata za nguvu. Lakini wakati yenye shetani uko nafunga watu, shetani anafunga watu, anakuonesha kama masharti za kwenda mbinguni ni vya nguvu, antuka viko nguvu sana, kuviweza niko nguvu, haiko kila mtu. Unasikia wengine kwa nasema hii mbingu haiko kila mtu ndio ataingia kamo. Hii mbingu haiko kila mtu ndio ataingia kamo. Kwenda mbinguni ni decision yako. Ni jutu niko na ile ingine nyimbo nayo inasema seme kwenda mbinguni ni decision yako. Ukajidecide unasema mie mpaka niende mbinguni, na utaenda. Utaishi maisha ya kujitakasa, utaishi maisha ya kusoma neno la Mungu, utaishi neno la Mungu. Ukiishi neno la Mungu, ukiishi tu kujitakasa, kuishi kuogopa zambi, uishi kuogopa zambi, na njo laissez-passer ya kukubeba mbinguni. Na utubu zambi zako za zamani. Zile zambi za zamani zote zolipitaka amo, vyote venye ulifanyaka depuis uko mtoto, vyote na vitubu. Unaishi maisha ya kujitakasa, maisha ya utakatifu. Unaishi kusoma neno, unaishi kusoma neno, kumwabudu Mungu. Ile tu condition haziko hata za mingi mingi. Lakini sasa ba mama yetu, surtout ba mama, ba mama wanafungwa sana na vitu vya mapambo. Ba mama, Yesu we, Yesu, Yesu tuonee huruma sie ba mama. Yesu, na mimi nilikuwa kule badada yangu, mtoke kule, mtoke kule. Mtoke kule, mko mnatia vitu vya Yezebeli kumwili yenu. Tena uko nakutana wengine ni Wakristo wazuri sana, hakose yake kanisa, hakose yake maombi, hakose yake répétition, mwimbaji mzuri sana ndani ya kanisa, yeye hana hata kuna kwa jirani hana réputation mubaya, lakini mapambo inamfunga. So namwambia dada, hivi uko natia kumwili yako haiko mapenzi ya Mungu. Anaanza tia discussion, anadiscuter sana sana, anakwambia mie hivi haiko hivi, njo vinaweza acha misiende mbinguni. Mungu anaangalia roho, Mungu haangalie mwili. Bandugu yangu, Mungu anaangalia mwili. Hii mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hii mwili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Aseme mtu mwenye ataharibisha hii mwili, Mungu naye atamharibisha. Mtu mwenye ataharibisha hii mwili, Mungu naye atamharibisha. Tunapaswa chunga hizi mili zetu, hapana kutia kwa mafuta za makali makali za kutumenya mangozi, za kutuchanger couleur. Hapana kukuwa tunatia mavitu vya Yezebeli kumwili yetu. Bandugu, vile ni vitu vya Yezebeli. Mapambo ilitokeaka njo Misri. Misri, muangalie ile filmu ya Farao. Mtie filmu ya Farao, mtaangalia gisi bale watu ya Misri gisi walikuwa wanajipambaka. Na njo kwenye mapambo yote ilitokeaka. Nyie watu wenye mngali mnakatala, mko mnadiscuter juu ya mapambo. Hakuna mtu mwenye alikuwa ananipita kujipamba mie. Hakuna mtu mwenye alikuwa ananipita kujipodoa mie. Siku mwanda waletea mafoto zangu na ushuhuda yangu. Lakini nilijua kweli, nikaona kama kumbe wakati ningali najipamba, hata kama mimi najiita niko Mkristo, hakuna kwenye ndaingia. Siwezi ingia, siwezi ingia. Ile mulango aseme ni mwembamba, mulango yenye naenda muuzima wa milele ni mwembamba sana, na wale wenye kuwa wanapita mwele mulango ni wachache, ni wachache. Mulango ya kuzimu iko pana, inapanuka, inapanuka, manake inapanuka, inapanuka. Watu biko wanaenda kujehenamu hivi, watu biko wanaenda kujehenamu kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi.
Lakini wandugu wapenzi, Yesu anataka tutubu sie wote. Yesu anataka tumurudirie sie wote. Yesu anataka tutubu, tutubu, tumurudirie. Mungu hataki hata mtu mmoja aingie kuzimu. Hakuumba ile jehanamu juu ya mwanadamu. Wakati Yesu ko naangalia batu liko banateremukia mwa ile jehanamu, watu liko banashukia kuzimu, Yesu maumivu na luma, ile misumari walimupiga juu yetu tena na luma, ile maumivu tena na lamuka, anasikia uchungu, analia, anasikia uchungu. Oh Yesu, wadada yangu, wadada yangu, bakaka yangu, tumutafute Mungu, tumurudirie Mungu, tutafute kweli, tushike neno la Mungu, tutembee munjia za Mungu, tumuheshimu Mungu, tumtii Mungu, tuache kufatana na vitu vya dunia. Kila mtu ajitafutie uzima wa milele. Uzima wa milele ni kujitafutia we peke. Usingoje aseme mchungaji ndio atakuingiza mbinguni. Usingoje aseme mama yako au dada yako, kaka yako ndio atakuingiza mbinguni. Ni we mwenyewe. Ufalme wa mbinguni aseme ni kupigana, ni kupigana kwa nguvu, na piganisha we mwenyewe, piganisha we mwenyewe. Kuingia ni tunaingia kwa kinguvu, tunaingia kwa kinguvu bandugu, tunaingia kwa kinguvu, tupiganishe, tupiganishe kuingia mbinguni, tunaingia kwa kinguvu. Njoo ile tu yenye nilikuwa nataka leo tuongee, watu ya Mungu. Yesu anasema tutubu. Yesu anasema tutubu, sie wote tutubu. Ufalme wa Mungu inakaribia, ufalme wa Mungu inakaribia. Tutubu sie bote, bachungaji, nyie ba evangeliste, nyie batumishi wa Mungu, mko napenda kuambia watu kweli. Nyie watu watumishi ya Mungu mko napenda tu mujaze watu mkanisa, lakini hamuko mnabaonesha kama Yesu anakuya. Hamubaonesha juu ya kutubu, hamubaonesha juu ya kuacha mavitu vya dunia. Munaendelea tu kudanganya watu, kudanganya watu. Kila mtu atubu, kila mtu atubu, watu bandugu wapenzi, kila mtu atubu. Mungu awabariki. Ni haya machache nilikuwa nayo. Amen.